Kuna sijui alikuwa ni Mtume Nuhu, Mtume Nuhu ama alikuwa ni mtume mgani? Guys, stori za evil eye hazijaanza saa hizi, zilianza kitambo. Sijui ni Nabii Ruth ama alikuwa ni nabii mgani? Kama unajua hii story na wewe ni Muislamu utanikumbusha, eh? Wakristo Nuhu. Sasa alikuwa anaenda, alikuwa na vijana rijar, alikuwa na vijana wazuri sana, vijana wazuri wenye nguvu. Alikuwa na vijana 7. Vijana, ushaiona rijar? Yani vijana wazuri, yani wenye nguvu. Kila mtu alikuwa anawaona anasimama hivi anawaangalia, warefu wazuri yani. Yani wanasifiwa walikuwa wazuri. Ukisikia mtu mzuri, walikuwa Mungu amewajalia umbo mzuri, nguvu, nini, yani sifa zote za vijana walikuwa nazo. Wakawa wanaenda Egypt. Na wakati wanaenda Egypt, mtume, sijui ni mtume Nuhu, hapo nimewambia sijui ni mtume mgani, kuna jina nimesahau hapo, nisikue kama unajua huyu mtume unaweza ukatuandikia hapo. Wakristo, si Biblia pia hii vitu hizi iko kwa Biblia, utaangalia. Wakati wanaingia kwa gate hivi, ule mtume akaambia vijana wake, tusiingie wote pamoja. Wengine waingie na hii gate, wengine na hii, lakini msikuje wote kwa pamoja. Akakataa. Kwa nini? Akawaambia kuna kitu inaitwa ayun, sihri, evil eye. Watu wanaweza wakawaona kwa ule uzuri wenyu, watu wakawafanyia evil eye. Hii ni kitu ilikuwa mpaka zamani. Uchawi hujaanza saa hizi. Kuna mtu nilisikia, kuna anaitangwa Terence. Alikuwa anaongelea kitu, story moja, ni kama kuna mtu alimfanyia kitu, hizi story za evil. Nikasoma kwa comment. Mimi naendanga tu kwa comment. Kuna bwana mmoja alisema, ubaya wenyu Afrika, kila kitu unasema tu ni uchawi, kila kitu ni uchawi. My friend, si wa Afrika. Uchawi hata hukuanza Afrika, uchawi uko na hujaanza saa hizi. Na kama hujai adhirika, hujawahi kurogwa, hujai fanyiwa evil eye, endelea na maombi. Endelea na kushikilia maombi. Na endelea venye unaendelea. So guys, evil eye ilikuwa na hata saa iko. Ule mtume akaambia vijana wake, msiingie nyinyi wote kwa pamoja. Kwa pamoja msiingie, ingieni mmoja mmoja, kwa sababu wakati watu watawaona kwa pamoja, watu watasema masha, hata watasema mashallah, watu watasema ha ni vijana wa Nuhu wote wazuri nini nini. Hiyo macho ya watu sio mzuri. Na hii kitu ikanikumbusha guys, na hata kwenyu mnaweza mkakuwa mlikuwa na kitu kama hii. Wacha nikukumbushe kwetu. Sisi kwetu tulizaliwa wasichana wengi sana. Babangu alikuwa na wasichana wengi, sasa sisi, na mimi ndio nilikuwa mdogo. Tulikuwa wasichana wengi na wazuri. Hata wewe si ulikuwa mzuri tu kama ukiwa young, yani ile uzuri wa ujana. Hata hao vijana unasikia wanasifiwa, walikuwa ni vijana barubaru. Kuna ile neema ya ujana. Sawa. Tulikuwa wasichana wengi sana. Na nakumbuka watu walikuwa wanakuja na wote walikuwa wanajua kushuka. Wasichana wetu wote walikuwa na nywele nzuri na walikuwa warembo. Hata sasa ni warembo na wako na nywele refu sana. Nywele nao tulikuwa tumepatiwa. Nywele ziko mingi sana. So kuna wamama tu walikuwa wanakuja sisi tukiwa wadogo. Hii, hao ndeni yetu mama isio. Hao ndeni yetu mama isio. Ah, mwana kabete, mana kabete. Yani walikuwa wanakuja kwetu na wanashangaa. Ah, wote ni wasichana wa Muisio. Wenye mnajua meaning ya Muisio, hiyo jina sasa ndio jina ya baba yangu yenye nawaambianga muite watoto wenyu majina mazuri. Hao wote ni wasichana wa Peter, wacha nijiite Peter. Hatupendangi hiyo jina ya Muisio. Si meaning yake si mzuri. La sijui mama nyanya yetu aliita baba yetu namna hiyo kwa nini? Sijui. Sijui, iteni watoto majina mazuri. Ah, watoto, wasichana wote ni wa Peter.
Hey, hawa wote. So wamama wanaanza kushangaa na kuongea, na wanajua kushuka wote. Mi sikuwa najua kushuka, mi hata sipendi kushuka. Unaona? So hata wewe saa hizi najua uko na wasichana wako, uko na vijana wako hapo, uko na tutoto twako, unaendanga natwa mahali, watu wanashangaa, wanasema haya, hawa ni watoto wako, hawa wote ni watoto wako. Na saa hizo mtu asemi mashallah, Allah ibarik, eh? Na hapa ndio unaonanga Wakamba ukianza kutushangaa na kusema ati kufanya vitu kama hizo, unasikianga Mkamba amekwambia ndwele mata, nitomee mate haraka. Po ndicheni. Hivyo ndio Wakamba wanakuanga. Sasa sisi juu tulikuwa wasichana wazuri na warembo na tumesifiwa, hatukuwa na mtu wa kuambia hawa mama waseme mashallah, watutemee mate, hatukuwa na. Hii ni mfano nawapatia. Sasa mi nataka nikukumbushe, wewe uko hapo, uko na watoto wako wenye unatuanikia hapa kwa mtandao, tunawaona. Hiyo ni ya kwanza. Uko na mali yako, unaanika hapa kwa mitandao, tunaona venye umeendelea. Uko na umbo yako nzuri, shape figure ya chupa, unatuwekea hapa kwa mtandao, tunaona, tunabaki tukishangaa. Yaani hizo neema uko nazo. Mnajua neema ni nini? Mnajua. Hizo baraka, hizo vitu Mungu amekupatia, unaekea watu hapa kwa mtandao. Eh? My friend, make sure unafanya protection. Kitakuramba. Enda ulize Terence, sijui alifanyiwa nini, lakini ukiona venye alikuwa anaongea, yeye ni kama alirambwa. Alirambwa, kuna mtu alimramba, alimfanyia kitu. So guys, nilikuwa nataka niwaambie hizi evil eye hazijaanza saa hizi, zilianza nyakati za watume wetu. Hata sisi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alishafanyiwa hizi sihiri, akafanyiwa nywele yake ikachukuliwa, akachana nywele, nywele ikachukuliwa ikienda yeah. So hizi vitu ziko. Najiulize kama hawa mitume wakubwa walifanyiwa, watume wa Mwenyezi Mungu walifanyiwa hizi vitu, wewe ndio nani? Wewe mwenye umekesha kwa bar, wewe mwenye umekesha kwa disco, saa hii hata najua hangover mko nayo. Hujaomba, hujaswali, hujafanya dua yako ya protection. Je, umekumbuka kufanya dua yako ya protection? Saa hii tunaongea hivi, haujafanya. Unaona? So jiulize, wewe na mitume, wewe ni nani? Jiulize hiyo swali tena, wewe ni nani? Unaona watoto wako wanasifiwa, unaenda unakuja hapa kwa mitandao unatuambia venye bwana yako ni mzuri, venye bwana yako amekufanyia, unakuja unatuonyesha bwana yako, sisi wenyewe hatuna mabwana. Alafu wewe unadhania tunafurahi. Unakuja unatuonyesha mimba hapa, venye umepata mimba ya mapacha. Mama, tutakuroga. Wengine macho zetu ni weapon. Tukikuangalia hivi, ndege inatoka juu inaanguka. Tukikunenea midomo ingine ni sumu. Tukikuongelesha hivi, vitu zinaanza kuharibika. Na saa hizo hujajiprotect na maombi. Wacha kuanika vitu zako hapa. Wacha kuanika vitu kwa mtandao. Siri zako unakuja kutuambia hapa kwa mtandao. Wacha, wacha na uache kabisa. Sawa? Na jua kuna evil eye, na dawa ya evil eye niliwaambia. Mtu kama amekusema na amekuambia kitu, nikuje nikuambie guy unakaa vizuri, na immediately uanze kunini, uanze kuharibika uso. Hiyo ni mimi nimekuonyesha. Nitafute uniambie nikutemee mate ama nikupatie maji yangu ninawe, nitawadhe na maji nikupatie uoge nayo, hiyo iishe. Na kama sio hivyo, ndio tunafanya mfanye protection. Na pia kuna mti unaitwa mpendeza, na kuna mti unaitwa mutaa, na kuna muarubaine. Hiyo ni nzuri. Na kuna mafuta ya black seed. In case mtu amekufanyia evil eye na ujui, tafuta mafuta ya black seed, ifanyie visomo, jipake. Tafuta mpendeza, tafuta muhina, hina. Unaona hina? Hina. Najuanga mjui kama matau kuna ina leaves. Tafuta ina leaves, Fanyie maombi, jipake. Chukua mwarobaini, ifanyie maombi, jipake. Chukua mutaa ni mbai leaves, kivumbazi. Ifanyie maombi, jipake mahali umeathirika. Tafuta mkunazi, ifanyie visomo, alafu uoge nayo. Na vitu zinakuwa mwanana. Neema zako ficha. Wengine mnatuonanga hapa mnaona ni kama hatuna mbele wala nyuma. Lakini mtu anaweza akakuwa amebarikiwa, lakini haezi akakuja kujitangaza. Neema zako ficha. Na hapa ndio unaweza ukajiuliza ni kwa nini watu wengine wanaambiwa wajifunike, wajifunike. Kwa sababu unaficha uzuri wako, unaficha. Uzuri si wa kuonyeshana, uzuri ni wa kufichwa. Mnaona? Na saa hii tulikuwa tunatengeneza vitunguu. Mimi tu ndio kwa hii nyumba natengenezanga vitunguu. Watu wengine wanachanga hivyo mpaka ziishe. Hizo ni mauchafu, mimi sipendi. So mbarikiwe sana na msisahau kusubscribe na kuhit notification. Kama sijafika kwa point ya haraka mtanisamehea, lakini mwenye subira kuna kitu amelani. Eka siri zako, neema zako zenye Mungu amekujalia, weka. Haina maana ukuje utuambie mke wako hapa ni mzuri, haitatusaidia na chochote, ama mume wako ako hivi, ama mtoto wako. Ficha kila kitu, neema zako zifiche. Mbarikiwe guys, na tuendelee kuwa pamoja. Msisahau kusubscribe na kuhit notification ndio to grow. Hii mwaka wacheni to grow. Hakuna haja ati mimi nakujanga tu nawaambia vitu vitu na bado si grow. Na wewe uko na uwezo na nguvu Mungu amekupatia kunigroisha. Andika comment pale, sema tu asante ama uache emoji ya love, alafu usubscribe, na kama uko ume hit your notification, ihit, ndio video nyingine ikitoka itakufikia hapo hapo. Barikiwa na wapenda.